So imekuwa moja kati ya kawaida yangu kubwa kabisa kuhakikisha unapata ladha pia na stori kubwa kabisa ambazo zinadili na swala zima la filamu duniani kote. Mimi naitwa Clarence Aldo, twenzetu kapata ladha na stori kubwa ambazo sasa inaenda kukudondoshea. Lakini leo kumbuka tu niko na moja kati ya stori kubwa kabisa kutoka kule, nazungumzia nchini China, ambako kiutaratibu tu tutaelekea mpaka pale Hong Kong, au sio? So bwana, leo nimekuandalia moja kati ya mwigizaji, I mean that utakuwa unaelewa kwa uzuri kabisa kile kitu ambacho mwamba huyo anakifanya. Bwana, ushawahi kumsikia mwamba anayefahamika kwa jina la Jet Li, au sio? Okay, so huyu mwamba bwana anafahamika kwa jina lake kamili kabisa kama Lilian Jia, ambaye alizaliwa tarehe 26 Aprili mwaka 1963 na ni mshindi wa tuzo ya filamu za Hong Kong kule, umeelewa vizuri. So akiwa kama mwigizaji bora wa filamu za Kichina, umenipata sawa? So anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Jet Li, ambapo kiutaratibu tu ni mtaalamu wa Kung Fu na Wushu. So huyu mwamba bwana ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, wakati huo pia anafuatiwa na kaka yake, lakini pia ana dada zake wawili. Huyu mwamba wa kuitwaga Jet Li alipokuwa na umri wa miaka 2 huyu jamaa bwana, so alipatwa na pigo kidogo, nazungumzia kupotelewa na baba yao mzazi. Wakati huo pia familia yao ilikuwa ikiishi katika wakati mgumu sana wa kimaisha. Baada ya miaka 3 ya mafunzo ya Wushu, unaambiwa kwamba Jet Li alipata ushindi wake wa kwanza kabisa katika mashindano ya kitaifa ya vikosi vya Wushu kwa mji wa Beijing. Umeelewa vizuri eh? So Jet Li bwana, wakati alipokuwa na miaka 4, wakati huo talanta yake, nazungumzia kipaji chake cha Wushu, iligundulika wakati alipokuwa akifanya mazoezi katika kozi ya majira akiwa shuleni. Umeelewa vizuri? So halafu baada ya hapo alihudhuria halfa ya Wushu isiyo na ubaguzi, ikifuatiwa na kujiunga na timu ya Beijing Wushu ambayo ilifanya onyesho la sanaa ya kijeshi kwenye michezo ya All China. Umeelewa vizuri eh? Okay, so unaambiwa kwamba makocha mashuhuri walifanya juhudi za ziada sana kumsaidia kijana mwenye talanta, nazungumzia mwamba Jet Li, kuweza kufanikisha na kipaji chake kuweza kukua kabisa. Na familia ya Jet Li wakati huo pia ilinunuliwa chakula kwa sababu ya kuhakikisha tu huyu mwamba ananunuliwa nyama ambayo ilikuwa ni muhimu sana ya mwanariadha yoyote yule, ambapo kiutaratibu wakati huo hapo mwamba Jet Li alikuwa anapaswa apate hiyo kitu nyama nyama nini kuweza kuleta mwili uweze kuwa fresh. Sasa unaambiwa Jet Li bwana alikuwa ni mdogo sana time hiyo hapo, so alishindana na watu wazima kwenye mashindano ya Kichina ya Wushu na akashinda medali ya dhahabu 15 na medali moja ya fedha. Da, ni moja kati ya kitu kikubwa kabisa ambapo kiutaratibu tu unajua mpaka unajiamini mtoto mdogo, alafu una show talanta yako kwa watu ambao wana experience zao, sasa ni jambo kubwa sana. So ilikuwa ni moja kati ya story ya kumhusu mzee wetu wa kumwitaga Jet Li. So unaambiwa kwamba akiwa na umri wa miaka 17 Jet Li aliachana na masuala ya Wushu na badala yake akaja kuwa mwigizaji wa filamu, na hapo akabaitika kutoa filamu yake ya kwanza mnamo mwaka wa 1982 na filamu ilikwenda kwa jina la Shaolin Temple. Umeelewa vizuri eh? Okay. So badala ya hapo huyu mwamba akaendelea zaidi na masuala ya filamu na hata kuweza kujulikana katika medali hiyo ya uigizaji wa filamu huko nchini China. Akaja kujipatia zaidi umaarufu pale alipocheza filamu za Once Upon a Time in China, ambamo humo alikuwa akicheza kama shujaa wa kiasili. Umeelewa vizuri? So kwa upande wa Marekani, Jet Li alianza kucheza kama adui katika filamu ya Lethal Weapon 4 kunako mwaka wa 1998 na kuwa upande wa filamu. Na kwa upande wa filamu alizocheza Marekani kwa mara ya kwanza na kuwa kama nyota kiongozi ilikuwa katika Romeo Must Die ya mwaka 2000. Umeelewa vizuri? Safi. Sasa hebu tuguse kidogo, tunazungumzia ile private life ya huyu mwamba ilikuwaje? Tunazungumzia maisha binafsi. Unaambiwa kwamba mnamo mwaka 1987 Jet Li alioa msichana wa timu ya Beijing Wushu na ambaye alikuwa na watoto wa kike wawili. Hapa namzungumzia C pamoja na Taimi. Sijui umeelewa sawa eh? So waliachana bwana mwaka 1990. Da, hatari sana, mapenzi yana changamoto nyingi sana mzee wangu. So mnamo mwaka 1999 Jet Li alioa tena mwanamke aliyefahamika kwa jina la Nina Ricci ambaye ni mzaliwa wa Shanghai kule na mwigizaji kutoka Hong Kong. Huyu mwanamama bwana ana watoto wa kike wawili. Hapa namzungumzia Jane ambaye alizaliwa mwaka 2000, lakini pia Jada alizaliwa mwaka 2002. Na mnamo mwaka 2009 Jet Li ambaye hapo awali alikuwa na uraia wa Marekani, baada ya miaka mingi sana kufanya kazi kule nchini Marekani, aliachana na uraia wake wa Marekani na alifikiria kuwa achukue uraia wa Singapore. Sawa eh? Ingawa mwanzoni kabisa mamlaka ya Singapore haikutoa uthibitisho wowote kuhusiana na jambo hilo. So naambiwa pia, lakini mnamo Julai 28 mwaka 2009 Mwenyekiti wa Once Foundation hapo na uzungumzia mfumo wa misaada ya Jet Li, alitangaza kwamba Jet Li kweli alikuwa raia wa Singapore. Inasemekana alichagua Singapore kwa mfumo wake wa elimu kwa binti zake wawili ambao aliamini kabisa kulingana na ule mfumo ambao unafanyika pale wa kiskuli skuli, basi watoto wake wangefanya poa kabisa katika swala zima la elimu. So mnamo mwaka 2013 Jet Li pia alizungumza kuwa anaugua ugonjwa wa tezi dume na alikuwa akishughulikia swala hilo kwa miaka 3 iliyopita. Na mnamo mwaka 2016 alisema kwamba alikuwa amepona kabisa ugonjwa wake na kwamba kukubali ofa chache za filamu iliyotokana na kazi yake ya hisani na sio kwa sababu ya hali yake ya afya. So mwisho wa mwaka 2007 Jet Li alirudi tena Uchina kule, nazungumzia nchini China, kushiriki katika utengenezaji wa ushirikiano wa China na Hong Kong wa filamu ya kipindi cha vita The Warlord na Andy Lau na Takeshi Kaneshiro, au sio eh? Yes, filamu hii ambayo ililenga sana michezo ya kuigiza badala ya sanaa ya kijeshi na ilitoa tuzo ya filamu kule Hong Kong kwa mwigizaji bora. Umenipata vizuri? Sawa. Lakini tu ikumbuke kwa maana ya kwamba Jet Li pamoja na mkongwe mwenzake wa sanaa ya kijeshi, namzungumzia Jackie Chan, mwishowe walionekana pamoja kwenye skrini kwa mara ya kwanza kabisa katika The Forbidden Kingdom ambayo ilianza utengenezaji wa sinema hiyo mnamo Mei mwaka 2007 na ilitolewa kwa mafanikio muhimu sana ya kibiashara mnamo tarehe 18 Aprili mwaka 2008, na filamu hiyo ilitegemea hadithi ya Monkey King kutoka kwa riwaya ya Kichina Magharibi. Na Jet Li pia aliigiza kama mtawala, anazungumzia mtawala muovu, yani mfalme wa Han kutoka katika filamu ya Moon. Umenipata vizuri? Sasa kubwa zaidi, baada ya kupumzika kwa mwaka mmoja kutoka kwa utengenezaji wa filamu, Jet Li alirudi kuigiza mnamo mwaka 2010 akionyesha mamluki kwenye filamu ya The Expendables akiungana na nyota anamzungumzia Rambo pamoja na Jason Statham na wengine wengi ambao walionekana katika ile movie ya Expendable. Ilikuwa ni mara ya tatu kuungana na Statham mnamo mwaka 2012. Arudi tena kwa jukumu lake kwa kifupi katika mwendelezo wa The Expendable namba 2 na akarudi tena kwa filamu ya tatu katika Expendable namba 3 mwaka 2014. So Jet Li bwana, hapo awali alitajwa kuonekana na Vin Diesel katika X3 kurudi kwa Xander Cage, lakini baadaye kulingana na chapisho la Diesel, Jet Li alibadilishwa na kuwekwa mwamba mmoja anayefahamika kwa jina la Donnie Yen. Umenipata vizuri? Okay, so Jet Li bwana alitupwa kwa ufalme wa China kwa sinema moja kwa moja ambapo hiyo sinema ilitoka mwaka 2020. So soon tu mzee, kumbe iliachiwa na filamu hiyo ilikuwa inaitwa Mulan. Sasa mwamba huyo alimaliza kwa kusema kwamba hajawahi kutumia ustadi wake wa sanaa ya kijeshi katika mapigano ya maisha halisia na hataki kabisa kusikia hizo habari. Umeelewa vizuri? Okay, so kuna miamba ambayo inakuwa imejifunza jambo alafu ikitoka mafunzoni wanakuja kufanya practical kidogo mtaa. Umeelewa? Yes, yani ile mtaa basi haukai, basi vurugu kama zote na mtaa pia utaeleza wao ujio wao. Umeelewa vizuri? So mwamba Jet Li pia kwa sababu ashajifunza hizo mambo, lakini alisema yeye hawezi kushow uhalisia wa kile kitu ambacho mwamba sahihi amekuwa nacho. So kwa wale ambao wako na hivyo vitu basi yes, uko nacho tu mzee wangu, basi we know uko nacho, kwa maana hiyo baki nacho. So haina haja ya watu wao mtaa kujua what you have and mwisho wa siku nini kinatokea. Of course, ya check comment yako hapo, share na kulike, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yako. Mimi naitwa Clarence Aldo. Enjoy na story nyingi kutoka ulimwenguni kote.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.